Katika jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam, na hapa ni kituo cha Ubena. Tumekutana na mgombea ubunge wa jimbo hili kupitia chama cha ACT Wazalendo. Ngoja tuongee naye mawili matatu atueleze tangu amefika kupiga kura, mwitikio wa wananchi ukoje na wito wake kwa wananchi wa jimbo la Ukonga. Mheshimiwa Wabilo, vipi?
Salama, niambie mkuu.
Safi. Unaonaje mwitikio wa wananchi leo katika kupiga kura?
Upo unaenda vizuri, sio vizuri sana kwa sababu sijaona ule wingi wa watu, na hii swala tulikuwa tunalifahamu kwamba wananchi wengi wamepoteza hamasa ile ya kwenda kupiga kura kwa sababu wamekuwa wanaona akichagua yanakuwa yale yale kwa asilimia kubwa, na ilikuwa ni kitu ambacho tathmini ilikuwa ishaonyesha, lakini bado tunajaribu kuhakikisha kwamba wao wanaokuja hapa wakiongezeka, wanaopita ambao walikuwa hawajafikiria kuja kupiga wanarudi wanachukua vitambulisho na kuja pia. So tunatumai ndani ya masaa mawili matatu pengine watu wataongezeka zaidi.
Zoezi la upigaji kura kwa ulivyofika wewe mpaka sasa ulivyoona, unaona linaendaje?
Upigaji kura wenyewe unaenda vizuri, ila kulikuwa kuna changamoto kidogo ya sisi wenyewe mawakala naona kutofika kwa wakati, lakini vile vile wale wanaosimamia walikuwa hawatoi taarifa sahihi. Kuna baadhi ya watu wetu walikuwa wanafika wanaambiwa watoe barua za utambulisho, wakati hizo barua zilikuwa zinaletwa na watendaji wa kata, kwa sababu sisi tulikuwa tushapeleka barua kwao. Kwa hiyo ikapoteza muda mwingi sana, uchaguzi ukawa umeanza kwenye baadhi ya vituo na mawakala wetu wako nje, au unafika mtu anasema mimi nimepangiwa hapa, naambia hujapangiwa hapa, alafu tunazunguka we tunakuja kurudi, anasema mimi nifikiri umeniuliza kama umepangiwa hapa kupiga kura, sio kukusimamia. Kwa hiyo hizo taarifa kuwa sahihi imekuwa kidogo imeleta changamoto kwenye uratibu, lakini ukiondoa hivyo, zoezi la upigaji umeona watu wanasubira, ingawa mistari yenyewe sio mirefu sana, lakini watu wanasubira, wanataka wachague viongozi wanaowataka, so inatia moyo.
Vipi kuhusu mawakala wako? Kuna wakala wako yote ambaye amezuiliwa kusimamia?
Kwa leo kama nilivyoelezea, ilikuwa michakato ya kutokuelewana kwa mtu anazuiwa mpaka tuje sasa mimi au aje diwani aweke sawa, ndio vinakaa vizuri. Zoezi halichukui muda mrefu kihivyo, na ni siwezi kusema sasa dakika ngapi kwa sababu inabidi nimwangalie mtu wa mwisho wa mstari hadi anafanikiwa kupiga na kuna nini, nitadanganya kwa sababu nimekuwa nazunguka sehemu nyingi, sikai sehemu moja wakati mwingi. Naangalia mawakala wanafanya nini na labda nawapa tu watu ile moyo wa kuwatia moyo kwamba wasubiri wakanani, lakini nadhani zoezi litakuwa zuri zaidi kwa sababu kwanza vituo vimeongezeka na vituo kimoja hakiwezi kuwa na watu zaidi ya 450. Kwa hiyo ile inasababisha mistari inakuwa ile mingi hivi kidogo inaenda haraka zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema zoezi sio gumu kama ulivyofikiria, na hali ya leo ya hewa sio mbaya kama ambavyo mtu angeweza kudhani ingekuwa jua kuwa kali sana au mvua kunyesha kivile. Mawingu yapo lakini yanalificha jua pia. Kwa hiyo mazingira ni rafiki na ni experience nzuri, kwa sababu kujua kitu kingine unapokuja kupiga kura unakutana na wananchi wenzako, unaona usimamizi, utaratibu jinsi ulivyo, ni kitu kizuri kuki experience pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri wakija, na of course watakuwa wanafanya jambo jema la kuchagua viongozi ambao wataamua mustakabali wa nchi yetu katika miaka 5 ijayo.
Niko na mwananchi wa jimbo hili la Ukonga ametoka kupiga kura. Ngoja tupate mawili matatu kutoka kwake. Habari za sasa?
Sorry.
Safi. Unaonaje zoezi la kupiga kura?
Naitwa Dorcas Rukiko. Mimi ni mkazi wa kata hii ya Gongo la Mboto. Ni mpiga kura, nimepiga kura, zoezi linaendelea vizuri. Watu wana mwamko, wameamka mapema, wamejipanga kama unavyoona, utulivu wa kutosha. Wanakwenda kupiga kura kutimiza haki yao ya msingi.
Ndio.
Yes.
Wewe imekuchukua kama muda gani mpaka unamaliza?
Mimi nimefika kituoni, nimepanga kwa sababu nimekuwa wa kwanza, nimeamka asubuhi sana saa 12. Kwa hiyo saa 12 nafika kituoni mimi nimetumia kama dakika 15 mpaka 20 kwa sababu walikuwa ndo wanajiandaa. Nimekuwa mtu wa pili kupiga kura. Kwa hiyo nimepiga mapema sana, nimetimiza haki yangu ya msingi kuwachagua viongozi ambao naamini watatuletea maendeleo kwenye kata yetu na jimbo na taifa kwa ujumla.
Unashauri nini wananchi wengine ambao bado wako majumbani hawajapiga?
Na washauri wananchi wote ambao wako kwenye majumba yao wajitokeze, wapige kura kwa sababu kura ndo hatima ya maendeleo yao.
Mtazamaji wa Ayo TV, tupo bado jimbo la Ukonga na sasa tuko Mzambarauni A na B, kituo cha kupiga kura. Tumekutana na vijana ambao wametoka kupiga kura tayari kutimiza wajibu wao wa kisheria na wanataka kuondoka. Tumewazuia tu kwa muda watueleze experience yao kwa mwaka huu 2020 katika uchaguzi huu mkuu. Wameonaje hali, mwamko wa Tanzania kupiga kura na wanategemea nini? Habari za kwako?
Habari nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamza Salum Shabani.
Hamza Salum Shabani. Umeshatimiza wajibu wako wa kisheria?
Nimeshapiga kura tayari.
Ushapiga kura. Unaonaje mwamko wa Tanzania?
Kwa kweli utaratibu ni mzuri kwa sababu mazingira ni tulivu, hakuna fujo zozote, ulinzi upo, Kwa hiyo ni jambo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo ndio maana ile kila mtu akifanya anapiga kura anaondoka. Kwa kweli ni mazingira mazuri sana huko.
Ya, umedamka saa ngapi kufika kwenye kituo hiki cha kupiga kura?
Mimi nimetoka mapema tu kama saa 11 hivi.
Nyumbani. Unakaa mbali kidogo na hapa.
Nakaa mbali na hapa kidogo.
Ndio.
Yeah.
Na tangu umefika ulikuta watu wengi au ulikuwa tu uko peke yako?
Yani mazingira ni kama hivi hivi tu kwamba kwa sababu watu wanaingia na kutoka. Wanaingia na kutoka.
Na vipi kwa yale makundi maalum, huwa kuna wazee, walemavu, wao wakifika wanapokelewa vizuri na
Wanapokelewa vizuri kwa sababu wanapewa kipaumbele. Kwa akishafika anaambiwa kwanza aingie afu nye baadaye. Na kuna utaratibu mwingine kwamba kwa pale unaambiwa kwamba kama mkiwa hivi ana mwanamke afu anafuata mwanaume, mwanamke afu anafuata mwanaume, hivyo yani.
Sawa. Na mwitikio wa vijana ukoje?
Kwa hiyo ni utaratibu mzuri. Mwitikio ni mzuri. Tuombe Mungu tu uchaguzi ishe salama. Basi
Na unawaambia nini vijana au wananchi wengine ambao bado hawajafika eneo hili?
waje kwa wingi wapige kura. Kwa sababu kupiga kura ni wajibu wetu na ni haki yetu. So ni lazima tupige kura. Yaani mtu yote anayejitambua na kujielewa lazima apige kura. Kwa hiyo waje kwa wingi wapige kura.
Sasa unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Saidi Maneno Mdima.
Ndio. Unaonaje zoezi la upigaji wa kura siku
Zoezi safi kama mwenyewe unavyoona ndugu mtangazaji hapa. Mambo yameenda salama, tumeenjoy fresh. Mambo yameenda vizuri kiufupi yani.
Na hujapata labda tatizo lolote?
Hamna mushkili yoyote. Mambo yote yameenda salama, tumepiga kura vizuri, tumemchagua tunayemtaka. Kwa tunasubiri jioni tu matokeo yatakuwa vipi.
Ya, na Watanzania wangependa kuona ni kweli umepiga?
Baba kama unavyoona, kidole kimejaa kabisa yani, akiongopi.
Asia.
Yeah.
Na vipi mwitikio wa vijana? Maana vijana ndio tunakaga tunalaumu.
Safari hii mimi naona vijana tumeitikia vibaya. Yaani nahisi vijana tumewashinda hadi wazee. Sio siri. Yaani kila sehemu yani vijana wako moto. Umeona eh? Kwa hiyo yani sasa hivi vijana tumeitikia vizuri kutokana na mambo sasa hivi yameenda vizuri. Yani sio kama miaka ya nyuma iliyopita. Sasa hivi kidogo tulivu umekuwa kutosha kabisa. Wewe mwenyewe kama unavyoona yani simple yani hamna watu wengi. Tu unapiga unaondoka. Mimi kama mimi nimekuja saa hizi tu nimepiga nimeondoka.
Mtazamaji wa Ayo TV, sasa tuko kituo cha Guluka kwa Lala, Gongo la Mboto, jijini Dar es Salaam, katika jimbo la Ukonga. Hapa tupo katika kituo, wananchi wamefika kuangalia majina yao ili waweze kuingia ndani kwa ajili ya kuanza kupiga kura, kuchagua kiongozi wanaomtaka wao. Na tutaongea mawili matatu na wananchi wa hapa watueleze, je, wameona majina yao na wanachukuliaje uchaguzi huu, mwitikio wa wananchi. Tuko na kijana, ngoja tupate mawili matatu kutoka kwake. Unaitwa nani?
Naitwa Maulid Abdallah Madenge,
Ndio. Ni mkazi wa Guluka kwa Lala.
Guluka Kwalala.
Sawa. Umeona labda jina lako hapa?
Yes, nimeliona na nimetimiza haki yangu ya msingi kabisa kabisa.
Ndio. Ushapiga kura tayari. Unawaambia nini vijana wenzako katika mwitikio wa kupiga kura?
Kwanza tuachane na zana ambazo tumekuwa tukikalili muda mrefu kwamba iwe umepiga kula au haujapiga kula basi kiongozi waliomtaka serikali ndio huyo huyo.
Ndio.
Hii zana tuachane nayo kwa sababu wewe ndo unayepiga kura na wewe ndo unayemchagua unayemtaka. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura, alafu badala yake ndo tukae tuamue kwamba sisi vijana wote tumempigia kura mgombea chama B, iweje ameshinda chama A. Lakini huwezi kupiga kelele mtaani kwamba bwana mgombea wetu ameshinda alafu hujapiga kura, sio sawa sawa. Kwa hiyo tuje tupige kura ili tupate matokeo sahihi.
Ndio. Vijana wengi ni kazi ni kulaumu, lakini hawaji kupiga kura. Unawaambia nini kwa wale?
Wabadilishe mtazamo wao kimantiki, waje wapige kura alafu ndo waje kulaumu baadaye. Lakini kwanza timiza haki yao ya msingi.
Mwitikio wa wananchi?
Kiukweli sio mkubwa sana, sio mkubwa sana.
Nafikiri ni kwa nini watu wana sita kuja kupiga kura?
Muhemko umekuwa mdogo. Muhemko umekuwa mdogo na ndio maana wamekuwa wanajifutafuta kutokea. Ila tujitahidi.
Neno lako kwao?
Nachowaasa tu waje kupiga kura ili tumchague mgombea sahihi kwa nafasi zote ambazo tumechagua.
Mara yako ya ngapi kupiga kura sasa?
Ni mara yangu ya tatu kupiga kura. Ndio.
Ndio, tupe experience yako, unachukua muda gani kupiga kura ndani? Maana wengine wanaweza kawa wanaogopa nini, itakuwa labda unachukua muda mwingi nini.
Kiukweli haina shida sana kama utakuwa umechelewa sana na dakika 3, kwa sababu foleni sio kubwa na tumetangulizwa muda mrefu kutazama majina na vituo vyetu. Kwa hiyo kama ukifuata taratibu basi ni rahisi kabisa.
Ndio, imekuchukua kama muda gani mpaka umeweza kumaliza kupiga kura na sasa hivi unaondoka zako?
Kama dakika 10 hivi, kwa sababu nilikuta foleni kidogo kwenye kituo changu.
Ndio.
Na
Unaonaje mwitikio sasa vijana?
Kwa hapa nimewaona kwa asilimia kubwa, naona vijana ni wengi zaidi kuliko watu wazima.
Ndio.
Kwa hiyo nahisi kwamba na sisi wakati huu tumejua sasa umuhimu wetu na haki yetu ya msingi ya kuchagua kiongozi tunayemtaka.
Ndio.
Yeah.
Na unawaambia nini vijana ambao wako bado nyumbani, bado hawajajitokeza kuja kupiga kura nchi nzima, maeneo mbalimbali?
Sasa hivi bado ni mapema.
Ndio.
Na tukijua kwamba mwisho wa kupiga kura ni saa 10.
Ndio.
Kwa hiyo vituo ni rafiki. Kwa mfano hapa karibu shule nzima inatumika kupiga kura. Tumeona majina yamepangwa kwa kategori kulingana na herufi ya mwanzo ya jina. Kwa hiyo ni zoezi rahisi tu.
Ndio.
Mimi haikunipa shida. Nilipofika niliuliza, nikaambiwa herufi R zinapatikana sehemu fulani, nikaenda, I was selected, nimepick jina langu, nimeingia ndani kwenye daftari jina langu lilikuwepo, nimepiga kura.